Hello guys. Wacha tuanze kwanza na moto mazee. It's been a while. For today we are just doing the introduction part of the year.
Mm-hmm.
Yes. Wale wame make it to this year, manze. Yani ni awesome, it's a feeling. Na tumekuwa in a quite stretch since manze last year, vitu ya corona ikianza nini imetuvuruga mpaka saa hii.
Yeah.
But at least we are somewhere.
Yep.
So, good evening ladies and gentlemen, our viewers, those who have joined us new. We are beginning today with something fresh, something new, to kick in the year. But something special is going to come in between the weeks, the months, and the whole year.
Mm-hmm. Yeah.
Sawa, karibuni. I'm your dog garden boy, Daf, Ibra, utaniita, utanisave, fine. Daf wa manyanya, Daf wa viatu, Daf Molipo.
How mind?
Asimaidi mwaka, hakuna vitu ya kujamu. Wakisema unakaa sambusa, fine. Ya nyama, choroko, murwa.
Mm-hmm.
Sawa, I'm your guy.
Mm. Once again, it's so good to be with you guys. It's been long. I hope your Christmas, your New Year celebration, as much as they were very short, but at least tulijienjoy. It was quite surprising that watu walikuja wengi from Nairobi huko. But nashukuru wa Mungu at least tuliona friends, enemies, family, watu wote walikuja. So it was a good it was a, yeah, hata wale wenye walikuwa hawajui kama corona iko ni sawa.
And those we are not even aware of.
By the way, I go by the name of DJ5, aka DJ5, aka DJ5. You cannot call me what you like, but just call me DJ5. Mimi si Daf.
So, mwaka imeanza na election ya Uganda. Actually ilikuwa postponed.
Mm.
Haikuwa happen this year, ilikuwa ifai happen last year. And imekuwa funny. We are close at the border, but literally we know nothing.
Mm.
We don't know what's happening there. But I'm pretty sure Museveni is leading.
Yeah.
You know the Tharaka Nithi thing.
Haha.
Unakuja asubuhi labda Bobby is somewhere and then Tharaka Nithi thing and then Museveni is there.
Okay, as much as we tend not to talk politics, but there are some developments that affect the society that we must address. Now, like at the moment as we speak, the Ugandan elections may affect watu wengi. I think you know that, you being one of them. Kazi saizi, watu wa clearing saizi, kazi imerudi chini. Zile magari zinaingianga Uganda kubeba mahindi kupeleka this other side, sio kwa urahisi. So like, it's yeah, tension iko, so ime affect business part na livelihood ya watu wengi.
Wame create tension, wame create fear. The business part.
So we are also hoping that wasiende the Kenyan way ile ya 2008, 2007, watu waanze kuchinjana. It's not good. It's just bad for the century that we live in today, and like it ina affect watu wengi. So I'm really praying for Uganda, so much so that at least wamalize hii story and then maisha yao ikuje iendelee vizuri. So other than that, there's something we've been talking about over and over and over and over and over again called coronavirus 2019. DAF, that thing is real.
Yeah, it's very real.
I think up to this point nobody should tell anybody otherwise. Mtu asikwambie ati hakuna. Because mimi I know of family, I know of friends who have been affected in one way or the other by corona. Watu wengi wamezikwa wenye tunajua wamezikwa juu ya corona. Corona does not chagua ati Daf wewe ni you are poor ama you are rich. Corona just sweeps you off, mazee. So tunahimiza all our viewers, like sanitize, vaa mask, and remember on that point of vaa mask, kuna watu wana take advantage of that, and you know who is taking advantage of that.
So like saizi ni tukipatikana tu hatujavaa mask, the first question they ask you is, uko na 2,000?
Si pia ni business at the same time. Juu mbona utoe 2,000? 2,000 hiyo itakuguide, itakukinga kutoka kwa mask ama itakukinga usipate corona? Because the same same people wanashika watu, eh? Wanashika watu wanaweka kwa Land Cruiser wenye hawana mask. Wanawajaza hapo ndani. Wakiwajaza hapo ndani, assume sasa kuna mtu mmoja ama wawili wako na corona, what will happen?
So what do you think they should do? They should wakuwa wanapeleka mtu mmoja mmoja.
Hii ni ugonjwa, tu assume ni malaria, eh? Haufai kutumia force. Watu wanataka education about the disease ama the pandemic.
But we Africans, we always like learning the hard way.
But hata si hivyo, ile kitu ni wana prohibit ndio inakuanga sweet. Ile kitu ni watu wameacha tu wafanye kitu kama HIV, waliacha tu wakawambia use protection, use protection, use protection. Unaona? Ikafika mahali sasa imekuja sasa watu walianza tu kuogopa wenyewe because kuna wimbo wake ilikuja kaisha tu kuimba. Unaona, wimbo wake ilikuja kaisha. Sasa ilikuwa tu kila mtu akisikia hapa noma. So unajua the same thing, ukiambia watu, ukiforce watu wafanye kitu sana, they don't do it. Unaona? Sasa ni kama una advertise, ni kama watafanya. Sasa unawacha tu. But sasa unajua at the end of the day kuna watu wengi watakufa.
Yeah, me, from my point of view naweza sema tu like watu wakuwe like extra careful because this thing is not it's here to stay and it's not a joke. Eh? Because unajua kesho tutasikia tu ati dafa kwa Lupe ama five kwa Lupe.
Na quarantine noma. Umesikia ugali cabbage asubuhi, ugali cabbage, ugali cabbage. Sasa unajua ndio hiyo mwezi hiyo ya nini?
I've been there, so nishaenda kuona mtu huko, so it's
Mwezi ya hiyo kitu. Cabbage. Na sasa lakini ndio ile mwezi ya cabbage. So hata kikupeleka quarantine na bado unasembeka na cabbage. Uko tu sawa. Unajua pia the whole world mali ingine pia iko watu wana terrorize cabbage. Kuna jua ile nini tumetoka. Ile hapa tu nyuma hii month tumetoka tu hii ikiishaisha. Ilikuwa ya nyama. Changa box zibomolewe, vitu kama hizo zishabomolewa.
Zilishabomolewa, eh.
So saa hizi pia pressure iko mingi, alafu unajua pia pressure sasa iko kwa wazazi. That's why unaona hii December haijakuwa kama the other times.
But mi naona bado December, hii December watu wamespend.
Watu wamespend kwa sababu sisi tukiangalia ile expenditure venye watu wamespend, trust me, is not the same with the other times back.
Like what people have really spent. I think it's still the same.
No, it's not the same.
Maybe don't be surprised.
Can
Don't be surprised it's even more.
I tell you something? Assume uko na wanafunzi wawili kwa nyumba as a parent. I'm not one, but perspective. As a parent uko na wanafunzi wawili maybe. Na natumia wawili because at least it's more than one. Uko na wanafunzi wawili, maybe mmoja ako high school, mwingine ako primary. Wanafaa kwenda nini? Shule. Alafu kumbuka kama shule zingine bado zinadai fees ya hiyo term yenye wali break. Wanafaa clear fees kwanza.
Mi siwezi lipa.
Si nimekwambia this is happening because where my sister is learning from, aliekewa arrears.
Mi siwezi lipa. Siwezi lipa.
Unaona, aliekewa arrears ya ile term ikibreak.
Cause okay, mimi naiangalia like, eh? Watoto walirudi when? I think it was mwezi wa early mwezi wa tatu.
Ta?
Si ndio? Cause walikuja half term and then after 2 weeks wakarudi. Half term inakuwa I think mwezi wa pili, either hiyo wiki ya Valentine or the week after Valentine. Sasa huwezi kuniambia shule ingekubali mtu aingie kwa shule kama haujalipa pesa yoyote, si ndio? So umeenda kwa shule, definitely umelipa part of the money. Let's say school fees is 20,000. Niko na hakika at least kuna mzazi ako amelipa between 10 na 15,000. Unaona? So hii 5,000 yenye imebaki tunaweza sema, ah, sasa si mtoto wa kusoma.
But sasa situation unajua ni different.
No, it's not different.
Ni different kwa sababu kuna private school na kuna ya GOK, si ndio? Sasa ya GOK will behave because ina involve.
But hata ya private school, eh?
But private schools, they don't.
But they have to behave because unaona no, nobody called corona to come to Africa or to Kenya or to Busia.
Imagine they don't. Do you think they care? They don't. They don't care.
No, they have to.
Imagine wame sum up the arrears yenye watoto wakumaliza Unaona?
Mbona basi hawajaitisha, hawawezi itisha nini fees ya second term?
A second time because wanajua they were not there. Sasa ndio nilikuwa nakwambia kwa burden ya watu kuspend December. It's not ijakuwa the same way ilikuwa the other years. You know why? Because kuna watu wengi job zao zilisimama. Assume mzazi alikuwa dereva wa basi. Ilibidi atoke job. Huyo jamaa hawezi spend December like the other times because job ijakuwa hapa katikati. Uko na mwanafunzi kwa nyumba, Januari tarehe 4 anarudi shule. You need to pay fees. You need to do shopping. Kuna vitu mingi miscellaneous nini hapo around. So hii December tuseme tu ilikuwa compact. Ilikuwa compact. Watu wengi wenye walikuwa na spend si watu wenye wako na majukumu mingi sana. Kuna watu, me trust me, kuna watu wako na majukumu nyingi sana yenye wanafaa wakuwe wametekeleza. So unapata mtu anaona, ah, hii December tena to spend.
Mwenye sasa like mtu ana mwenye ile njaro una spend lakini unaangalia shule, una spend lakini unaangalia shule.
So anapiga hesabu la January.
Unajua.
Because at the end of the day pia huwezi bakisha mtoto nyumbani akae. 'Cause akikaa tena ana miss vitu zingine shule. So maybe hiyo ndo kitu mimi nilikuwa naona, kitu nilikuwa na observe, naona ilikuwa a little bit difficult. Alafu situation nyingine ya Uganda venye walianza kuvote, stima zilipotea, zilizimishwa, there was a blackout, total blackout. Alafu ya pili, social media, all social media platforms, they were switched off. So hawezi communicate na the person on the other side. I guess the only thing that was working ilikuwa ni net ya URA. Because kuna some documents nye mkiproduce from Kenya, they need to be again assessed in Uganda so that warudishe feedback, waeke kwa system ndo kazi ifanyike. So kazi kama hizo, I guess system tu ya URA ilikuwa the only one that ilikuwa inafanya. Twitter, Facebook, nani nani, they are off. Walizima kama ya Trump. Lakini ya Trump at least ilikuwa for 48 or 24 hours. Hii Uganda walizima completely, hadi saa hii haijarudi.
Oh, no,
Hata hizi results unaona watu wanatuma tuma kwa masimu. Hapana, it's generated with somebody tu anatuma kudanganya. We know what's going to happen. Unajua kuna vitu zingine we know.
Yeah.
Eh? There are some things we know.
If you know, you know.
If you know, you know. Some people came into power with force.
Yeah.
Unaona?
Na hawezi toka kwa urahisi.
Hawezi toka with the democracy. It doesn't work like that.
Ngumu, ngumu.
Eh. So mimi tunaombea tu Uganda, at least election ikiisha, we know mzee will be the one topping. The other guy of us, our youth, mi naona yeye angepatia tu mzee time, ama angesukuma mzee so that, 'cause unajua that's the only thing ya mzee alikuwa anataka.
No. Hapana, hapana.
Mzee wanted that.
As a youth, I would say, like it is very wrong for
A youth tusukuma mzee.
okay, not necessarily kusukuma mzee. Like yes, it is an option, but sasa why would you sukuma mzee, eh? And you are in a very good position to take this thing and change direction of something. Either whether it's a company, whether it's the country, whether it's the county.
Sasa unajua angalia kitu ya kwanza dan. Wamenyima citizen rights ya ku access information because wanataka paka wahesabu kura ndo waambie watu sasa Museveni ameshinda, Bobi ameshinda, ana lead na 67%, mtu anamfuata ni Bobi Wine na hiyo kidogo.
Po, po, po.
So vitu hizo ni vitu the same thing tulikuwa tunajua pia zina happen Africa, but we just noticed our superpower was observing the same thing. The guy himself aliibiwa and he was in power, so I don't know how that works.
Nani alimuibia?
Si alisema Biden alimwibia.
That is what he's saying, but that is not the case.
Lakini question ni unaibiwa aje na uko kwa power? It doesn't work like that.
Yeah.
I guess mtu mwenye ako kwa power ndo
Okay, maybe it's different.
ah, it's not.
It's different. Africa, the incumbent ndiye anaibanga. Lakini huko mtu mwenye ako nje.
Hiyo ni story.
Eh?
Ni mse tu I guess okay. Kuna vitu tunaweza sema partially he achieved. Na kuna vitu zingine nazo alifail.
Mi hakuna siku I'll ever moja, unaona the life we live in, any other day mabaya huwa yana outweigh mazuri, si ndio?
I know. I know, but lakini kumbuke pia Dan.
Eh. Sasa ujue ndio kuna mazuri amefanya, but unajua sasa kama wewe unafanya mabaya, mabaya yako ni mengi Zaidi ya mazuri yenye unafanya. You'll always be remembered as one of the worst people in history.
Okay. So mi kitu naweza sema, like, unajua, okay, Trump, for me, I'm not a fan of Trump totally. I don't second him and his actions cause
Sonko ni fan wa Trump.
I know no birds of the same feathers. They attract.
Yeah.
They flow together. So like, angalia Trump, kitu mimi naweza sema Trump achieved, I guess sidhani kama kuna president mwingine wa USA mwenye alikosa kukuwa na issue na kuanzisha vita. Vita hata vita huyu msee ile yeye alikuwa the first president actually ku try ku amend watu ma Israeli and the nini and these guys from Syria. Alikuwa na try ku amend, alikuwa na try kuambia Israeli, ingilieni hapa and then hii vita mupunguze. Hiyo ilikuwa achievement yake. At least alistopisha. Siwezi sema alileta war. Alikuwa tu anaongea kuleta war, but hakuwa ileta. Oh, time ya Obama tuliona kulikuwa na war.
But sasa unaona, so, yeah, kulikuwa na war.
Before him kulikuwa na,
But sasa unaona huo uzuri alioufanya is not going to be remembered that easily because of everything negative that is done.
Of course it was full of negative things, lakini sasa unajua pia baniani mbaya kiatu yake dawa. Hata ule msee mwenye anakuaga mbaya sana, anakuaga na ka soft spot. That's why unaona aliambia watu twendeni nini, the other house they stormed, ile Capitol Hill, na watu wakaenda, which means ubaya wake bado kuna watu wanaona uzuri fulani wenye jamaa alikuwa nao, because kuna wale
Capitol Hill. But unaona watu wengi wenye wali storm Capitol Hill, hiyo Capitol Building, most 90%, 99% of them are racists. Like people who are stuck to that white supremacy thing. Like wewe na ngozi yako nyeusi hiyo huwezi niambia kitu. We want to make America great again. Unaona?
But wacha Biden aingie. You see, it's almost the day ya kuswear in.
See, he's being sworn in next week on Wednesday.
Just 5 days away.
Yeah, 5 days away.
Just 5 days.
I'm looking forward to that.
Alafu
But Trump amesema hataenda.
ataenda, of course.
Hataenda.
Ataenda.
Alishasema hataenda. He will not attend that inauguration.
Whether ana attend ama attend, we know who's the president. We don't care.
But I think he's supposed to hand over.
There are things to hand over power.
Hey.
Hataenda, ni sawa. Wacha tuone. Alafu akishakosa kwenda na waswear in this guy, what will he do? Tutajua tushamtoa. Amekuwa ametolewa kwa nini twice? The first president mwenye amekuwa impeached twice. Amekuwa impeached twice and he was like, oh, sorry about that. Amekuwa impeached twice as a president. Walimkataa hata juzi na amefanya. But that's all about politics.
Yeah, so moving forward,
The league. Hata hapo tulikuwa tushapigwa sita, and I told you Manchester is going to top the league. Liverpool is going to follow.
Mimi nitakataa.
Man City, after Man City, maybe Chelsea, and Chelsea is now
Dafu nitakataa. Bana unaona?
and I said nilikakataa Tottenham na roho yangu yote, nilikataa Tottenham. I told you Tottenham hakuna mahali, trust me, hakuna mahali Tottenham itaenda. Juzi amedraw derby 1-1. Ni derby kweli?
Na
Hapana. Nani ndo amedraw?
alicheza na nani na Spurs?
Alicheza na Spurs, alicheza na Fulham.
Fulham. That is a derby.
Hiyo ni derby, si ndio?
That's a derby.
Alidraw 1-1.
Arsenal walikuwa derby.
Derby 0-0. Manchester is flourishing. Of course watu wanasema haoni kitu Manchester inacheza, but to me where Manchester is now, as in kuna kitu, kuna tu connection kwa hiyo team, kuna tu connection, ma player wana connect tu.
Okay. Now there's something you need to tell people. If somebody has the experience of watching mpira, different leagues, season after season, atajua ya kwamba there is something called consistency. One. There is something called luck. Two.
Una usiseme yetu ni luck, because I'm going to kataa.
Just listen. The third thing ni sasa effort ya team.
Unaona the togetherness of the team. Tukianza na consistency, tutasema ya kuwa all the seasons before, every league inakuwaga ni the most consistent team ndio huwa inashinda. The most consistent team.
Can I tell you something?
Look at consistency in this perspective, my friend. As in, wewe unacheza vibaya. Like unacheza matope. Unacheza matope, yani like hakuna kitu inafanyika, and then you nick in one goal na game inaisha 1-0. One goal 2-1, one goal 3-2. Daf. That is consistency. Unasikia? That is consistency. Na hakuna siku hiyo tutaargue na wewe mpaka siku ile utakufa, mimi nitakufa. Hakuna siku utaniambia ati team yenye haiko consistent itashinda league. Not anywhere.
Acha sana kuexplain kitu moja. Unaona, sikia, unaweza kuwa consistent, eh? Consistency yako inakuja in a way that how lose. Kwa game tatu umewin moja, umedraw mbili. Unaona?
Alafu sasa ule mwingine anafanya nini?
Alafu kuna mtu pale ana lose, eh? Ana lose game moja, ana draw moja, ana win moja. Bado jamaa ana consistency. Unajua hapa hapa ni all about points, si ndio? Kuna mtu unaona sasa Mourinho yake ni Mourinho halose.
Unaona?
Lakini anafanya nini?
Ana draw.
Ana draw. Halose, ana draw. But Manchester inafika mahali ana lose. Ukiangalia tume lose vitu zingine. Manchester ime lose game zingine. Eh?
Games tatu so far.
Mourinho ame lose ngapi?
Sijui ni mbili ama moja.
Sasa ndo nakwambia namba za game tume lose ni game tatu, si ndio? Kuna mtu ata lose kwa hizo game tatu, atakuwa ata lose kama game mbili na zingine ni madraw, draw, win, lose, draw, draw, win. Saa zingine consistency ya me, I guess inaweza sema consistency yenye kwa Manchester saa hii ni hivi.
Kwa sababu unaona Daf, kwa sababu you cannot win all matches in a season. It is hard, it is rare. It doesn't happen very often. Si ndio? So chenye mimi najua by hiyo argument ya consistency, fine, mimi nita draw, ni lose, nishinde. That is 4 points. Si ndio? Eh? Wewe uta win, eh? Udraw, udraw. Hiyo ni point ngapi? 5. Si ndio? Sasa tuseme tuchukue point, wewe ukuwe una draw na una win, na mimi nina draw na lose na win. Na atakuwa na points mingi at the end of the season.
Huyu msee ana draw, ana lose, ana win. Si ndio? Sikia, tu assume tufanye mathematics, angalia Dan, tufanye hivi.
Ona Daf.
Tuko na 5 games, si ndio? Win. Si ndio? Tuko na 2 teams. Huyu ame win. Draw, draw. Lose, win.
So that is 2 wins and 2 draws.
2 draws with 1 lose.
Si ndio?
Alafu kuna huyu jamaa,
Relax. How many points are those?
hiyo sasa ni point 8. Si ndio? Alafu kuna huyu msee lose.
Yeah, ana loss.
I draw.
Sasa hii ni Tottenham, hii ni Man U, hii ni Tottenham.
Hiyo Tottenham.
Tottenham hana loss.
Of course Manchester atashinda Tottenham kwa sababu ya useme ati draw, draw, win, lose, draw.
Endelea na example yako.
Oh, draw, draw, sawa.
Hakuna lose.
Hizi draw, draw 4, win moja.
Sasa change. Yeye hana loss, yeye ako na draw. Sasa ako na wins mbili kama huyu, si ndio? Huyu ako na loss na huyu ako na draw.
Huyu akiwa na draw tatu atamshinda with a point. Unaona? But angalia hiyo ndio kitu ilifanya pia I guess Liverpool na Man City ile time ya kubeba kikombe, kuna mtu alishindia mwingine sababu ya madraw. Liverpool, Man City ilibeba kikombe na Liverpool, Man City alikuwa ame lose ma games na Liverpool hakuwa ame lose games kwa hiyo stretch. Liverpool nani, Man City akabeba kikombe, Liverpool hakubeba kwa sababu ya madraw. Nakumbuka hiyo time. The last time Man City alibeba kikombe. Alibeba kikombe na alikuwa na lose mingi kushinda nani? Kushinda Liverpool. Liverpool alikuwa na so many draws. Unajua so many draws ina
But sasa unaona ukiangalia situation kama hiyo utapata As much as this guy is not is not is not is not is not is has lost maybe a higher number of games compared to the other person, but utapata draws zake ni very less, as in very few. Huh? But sasa huyu mwingine mwenye ana draw, huh?
Yeah.
Utapata yeye losses zake ni chache but draws zimekuwa mingi. So huyu mwingine ana compensate na wins na yeye naye ana draw.
Wins.
Sasa ndio bado mimi nasema the consistency comes from the number of wins you have. Unaona?
And the number of comebacks.
Saizi Man U, do you remember the last time Man U wali make comeback?
Saizi to make comeback, saizi we are winning because okay, mi acha nikwambie, I guess kuna kitu ile happen. Kuna time pia nilikwambia, I guess sijui kama tulikuwa kwa show ama uko nje, nilikwambia hivi. Manchester defense line yetu ilikuwaga so high. Eh? In a way that wakitushika counter tunafungwa bao. Tukianza season defense line yetu ilikuwaga high. Maguire, Lindelof wanapanda wako ndani ya half ya opponents. So unajua wakipiga ball counter, definitely striker ako na pace, hata ikuwe Morata atakimbia tu akota hata outmatch defender. But I guess ilikuja ikafika time walilearn. Sasa Maguire siku hizi ana stay back.
Oh, umoja Liverpool inaweza kutupiga kwa urahisi.
Hizi tupige kwa urahisi. Why?
Natupiga. Okay. There's this thing nimenote. As a United fan, I think I've told you this thing before. Apart from, I would say maybe team tumecheza nayo juzi Brighton. Hiyo game naye Man U wacheza vizuri especially first half. But Arsenal, Crystal Palace, Chelsea walikuwa wanatuchezea 3 at the back.
Na juu sasa wanajaza, wana ma wing back, wana ma wingers wanafunga.
Sasa si unakumbuka nikwambia hiyo kitu. Sasa hao wakikuja wako na numbers. Lakini sisi tukikuja tunapata wako watu wangapi?
Ukuta.
Wako watu watano hapa nyuma. Na nimenote, oh, reason as to why Man U hawajakuwa na points mingi sana from Old Trafford, it's because of that. As in watu wanacheza wanakuja na hiyo formation ya 3 at the back na wing backs, alafu wanafunga game. Unaona? Sasa penetration ya Man U inakuja inapotea kabisa. And that is why unaona Man U huwa ina struggle sana sana nyumbani kwa sababu watu wanakuja wana park bus.
Hata Man City ime struggle kwa Brighton. Trust me. Man City ili struggle kwa Brighton. Walikuwa na one goal na iliisha hivyo 1-0.
But unaona mimi bado nitasema Man U.
Okay.
So unaona Man U, ukiangalia statistics, Man U first half hakuna kitu walifanya ya maana.
Angalia kwa game ya nini? Kwa game ya because hao watu walikuwa so deep.
Ya Brighton.
Team zote I guess
But unaona second half Man U walianza kupenetrate. Man U walikuwa wanaingia mpaka ndani. Unaona?
game ya Burnley.
Ya, ilikuwa ni Burnley.
Burnley, not Brighton.
Hii ya mwisho, hii ya juzi, hii ya Burnley.
Ya Burnley, Brighton alicheza na Man City na aka struggle kabisa.
Ya Brighton alicheza na Man U.
Man City zote saizi zinacheza deep. Na mimi naweza kuambia kitu inaenda kututetea kwa nini hapa? Kitu inaenda kutusaidia hapa, tuseme kitu inaenda kusaidia Manchester ni counter attacks. Alafu saa hizi pia sisi hizi tumeanza kudevelop back yetu. Tunang'ang'ana ku struggle, as in tunang'ang'ana ku defend vizuri. Because mimi naona venye nani alitoka, venye walitoa, venye nani alienda injury, fortunately ama unfortunately. But hii weekend mimi nataka aanzishe tu Bailey nyuma, Maguire,
Hii weekend mimi chenye najua huyu jamaa anda kucheza Luke Shaw, Bailey na Maguire.
Wan-Bissaka. Na Wan-Bissaka mimi najua anaenda kuweka back four.
Unasikia? Ngoja tusikia tu. Aenda kucheza back four.
Hiyo ni yako yangu.
Alafu ataweka Telles na Bissaka.
Na hivyo ndo tutapigwa.
Unasikia?
Na hivyo ndo tutapigwa. Bana, angalia Dan, saizi Manchester inafaa icheze Diamond. Watasema tunaongelea Manchester sana. Of course sababu ndo machopi sasa wa Daro Index 1. Tuseme tu wacha tuone vile Sunday itakuwa. Liverpool wanahitaji kuwin, Manchester the same thing wanahitaji kuwin. Liverpool walikuwa wamebuild game yao around VVD. Fortunately and unfortunately Akapata injury.
Mhm.
So kuanza tena kufikiria mtu mwenye utabuild game yao around imekuwa ni tricky. That's why wako na hizo ups and down, ups and down.
Mm.
Alafu ya Manchester, I guess saizi Pogba na Matic, it's just panache, yani ni fiti. Aya, ukikuja kwa kitu kama team number 3, which is Man City. Man City saizi wamebuild game yao around, ni wako defensive.
Mm.
Saizi our attack venye walikuwa na attack the other time, wameweka game yao ni defensive.
Mm.
That's why unaona hadi jamaa ameamua sasa madefender wamekuwa warefu warefu, wa capture hizo ma airballs. So unapata Man City sasa kupenetrate kwa nini yao, kuingia kwa defense line yao ni ngumu sana. Unaona? Haya, ukikuja kwa timu kama Leicester, Everton, Tottenham, hizo hapo zote ziko zina gamble. 'Cause
But mi timu yenye imenisurprise ni Everton. Wamejaribu,
wamejaribu, but sidhani kama watashikilia hadi mwisho. 'Cause hapana, pia tu Everton.
watashikilia. Kwa unaona wako na depth saizi yao pia. Hata leo nimekuwa naona kwa Sky Sports wanasema like Ancelotti anasema like ako na wachezaji wengi, inafaa apunguze wengine. So unaona kama kuna Rodriguez hajacheza game ngapi?
Hajacheza, yes.
But they've just been winning. Unaona?
Alafu pia usisahau Southampton. Kuna venye tu Southampton pia momentum imekuwa.
Mm.
Sasa we are like and they're like that. As in sasa Southampton pia I think game yao imekuwa ime up.
Mm-hmm.
Aston Villa.
Aston Villa surprise team.
Aston Villa pia ni hata mimi pia Aston Villa imeni surprise kwa sababu ni VAR ilifanya wakuenda relegation.
Surprise team. Surprise team. Mm.
Kama hujui, ni VAR ndio ilifanya wakuenda.
Surprise team. Eh. The most
Weekend hii Sunday I guess kuna magame zingine serious. Sija confirm exactly kwa kalenda, but kuna game zingine serious sana. Kuna game bigi bigi. Ukienda Italy kuna Italy kuna Inter na
Kuna Inter na nani? Inter na Roma ama ni Juventus na Roma.
Roma manani. Kuna I guess tu kuna ilikuwa ni siwezi anza ku confirm saa hizi zote at a go, but I guess sasa like tukisema tukiangalia kama, but tumesahau kitu moja. Unajua nani? Bruno Fernandes sasa ndio amekuwa the first player kwa Premier League kuwin man of the match 4 times consecutively in one season.
Season.
Like jamaa ameshika zote.
Yeah, that is good. Manchester, at least he's come in and changed
Kila kitu imechange.
game ya Man U, which is good.
Juu pia mi naweza sema literally
So he deserves it.
nini game ya Manchester ina revolve around Bruno.
Bruno Fernandes. Manchester hata pia kama hayuko Man U na struggle.
Sio sema hivyo. As in saizi Manchester kuna positive energy.
Anyway, wachana na Manchester.
Kuna impulses ina.
Tuko na mandugu zetu wanaitwa Arsenal wanajaribu jaribu. Mmoja saa zingine hata adui huwa akilose sana pia unasikia vibaya.
I had forgotten about them.
Arsenal watamaliza top 10, lakini sasa wacha wao pia wajikakamue.
Arsenal kwa top 10. Ndio wao unaombea umalize hapo, but venye kuko mazee game ni ngumu. As in games zimekuwa tu ngumu.
Hata jana Crystal Palace were the better team.
Crystal Palace walikimbiza Arsenal si ati.
Walikimbiza Arsenal. Wako na
Oh, Inter Milan na Juventus wanacheza Sunday.
oh, Inter na Juventus saa 5. I think
Inter anacheza na Juve hiyo masaa za giza.
it's late. It's a late kick off.
Alafu kuna French kuna timu gani? Ukiangalia Ligue 1 kuna pia I guess tu tuseme tu across Europe kuna magame kubwa kubwa tu.
Oh, kubwa kubwa. Oh, okay.
Juu ukisema ati unaangalia sijui ya leo ya kesho, that is si nini sidhani, but tu assume tu hizi kubwa zenye ziko karibu ni Manchester na nani? Manchester na Liverpool, Inter Milan, AC Milan na La Liga.
La Liga kuna game.
La Liga lazima kuna game kubwa, I'm very sure.
Labda Barcelona Valencia.
Kama
La Liga siona kama kuna game.
Pana. La Liga. La Liga kuna game kubwa?
La Liga sidhani.
Ama ni nini? Ama ni
Kwa sababu hata Germany pia kuna game kubwa.
Germany?
Germany I think kuna Schalke na nani na Bayern hii weekend.
So tuassume tu basi game kubwa ni mbili. Tufanye tu hivyo. So we are wrapping up today. We're just warming up the studio. We had missed, we have find some cobwebs. We are done with them. So next time we are coming, things are going to be a little bit different. On Wednesday, don't forget, we are going to have our show about Wonder Women.
The Wonder Women, the Wonder Woman with our
Walisema wanawake wanakuwa na segment yao peke yao, ya wanaume imechanganyika. You know they are babies.
sinaona sawa na kwa jikoni. And sweethearts.
They are babies. So wako tu na mali yao. Anyway, thanks. This was our time. Ciao ciao. Have some good time, our viewers.
Take care of yourselves.
Ama nimesahau kurusha shout out. Kuna watu wenye walikuwa na watch, kuna Christine Mulanga alikuwa na watch, kuna Sebastian Davis Ngida na amesema na watch kutoka Nairobi. Hiyo ni awesome. Kuna Manonik Denzi Devi, men, vijana. Sawa. Till next time.
Big up.
Bye bye.
Wednesday, we are live again with our multi-talented hostess, Onana Afulo. And then Kilde is feeling a little bit under the weather. So next week, he's going to host the show. Otherwise, tunasema asanteni, take care of yourselves. God bless.
Ciao ciao.
Peace.
Sasa leo ni Friday, we are going to dance. To dance. Hey. Done.